Haya, haya, welcome again. Kwa nguruwe ya Mount Kenya is talking. This is a nguruwe of Mount Kenya. Msikize bila anaongea. Na msikize taratibu. Nilikwambia nguruwe ni nguruwe tu. Na niliwaambia nyinyi, this man bila anatokea hapa, si kichwa yake ni mbaya. This man bila anaongea hapa, si kwa sababu anasema uongo. Huyu nguruwe anasema ukweli kabisa. This Gachagua anasema ukweli kabisa. This Gachagua anasema ukweli kabisa. This is the way the tribe of Kikuyu were leadership. Mpaka wale wafanyabiashara wako hivi, hati yao, moyo yao, vile wanaongea, mind yao wako hivyo. They see other people like useless. They see papa people like matope. They see other people at mavi. They see other people akichokora. Wanaona watu wengine kama mavi, wanaona watu wengine kama wajinga, wanaona watu wengine kama wafai, wanaona watu wengine kama ni watoto, wanaona watu wengine kama ni useless, wanaona watu wengine kama ni chafu, wanaona watu wengine kama ni shonde, wanaona watu wengine the same same vile Gachagua anaona Raila ni mavi, chokora. The same same Gachagua anaona Wajaluo ni mavi, chokora. Gachagua anaongea the mind of the Kikuyu. Kikuyu wako hivi 100%. DNA test yao nasema vile huyu Gachagua. So Gachagua hajajificha kama vile wanajificha public. Gachagua amepresent public kuonyesha vile wako, kuonyesha tabia yao. Ukiona tabia ya Gachagua bila ongea, ukiona Gachagua bila na behave, that's the way the Kikuyu people behave. That's the way the people Kikuyu people anachukua watu wengine. Hivyo ndio vile iko. Upende usipende, useme usiseme, ukasirike usikasirike, mi nawaambia ukweli na ukweli ndio hiyo. We kasirika, lakini hiyo ndio ukweli. Gachagua bila anaongea hivi. Wewe umeshasikia leader yoyote kutoka kwa tribe ingine wanaongea hivi? Wewe umeshaona leader ingine amefungua mdomo yake anasema nonsense kama hivi? Inapatikana wapi kama si Mount Kenya? Kama si Gachagua ni Moses Kuria. Kama si Moses Kuria, Ndindi. Kama si Ndindi, Gachungwa. Kama si Gachungwa, Uhuru. Kama si Uhuru, mama zao hao wanakaa huko. Kama si mama zao, ni wazee wao wanakaa huko. Kama si wazee wao, ni nyanya zao wanakaa huko. Kama jamaa anasema ni uongo, mimi napenda kabila. Tuwaambieni ile oath wazee wenyu walichukua 1969 ilikuwa oath ya nini? Kama mimi nasema uongo, tuambie hiyo oath ya 1969 inasema aje?
Mwambia huyu mzee ya maandamano, poteza jamii ya mambo ya maandamano imekuwa Kisumu na Kibra na Babadogo, na hiyo ni kutumia jamii vibaya. Umesukuma hawa watu ya Wajaluo miaka mingi kuwapoteza, wakuwe ni watu ya kuharibu mali na kutupa mawe. Ungeongoza jamii yako kwa mambo ya biashara, kwa mambo ya kujenga manyumba, kwa mambo ya kununua matatu. Wewe miaka 50 umechukua jamii moja imekuwa ya kutupa mawe na kuharibu mali. Tunataka kuchukua nafasi hii kuwauliza kwa heshima jamii ya watu wetu wa Kenya Wajaluo, msikubali kutumiwa na huyu jamaa kuharibu mali ya Wakenya wengine, kwa sababu hata hao ni binadamu na pia hao wangetaka wapate mali. Kwa hivyo mimi nataka niseme watu ya Bagusi, nyinyi ni watu ya kujenga, sio watu ya kubomoa, si ndio? Na ndio mimi nauliza swali, nyinyi watu ya hapa Abagusi, hapa nyumbani kwa Simeon Nyachae, nyinyi kama watu ya kwetu huko Kikuyuni ni watu ya kutafuta mali, si nyinyi ni watu ya kutafuta mali? Huyu jamaa ya kuharibu mali mnafanyanga nini na yeye? Mumewachana na yeye? Muko na biashara na yeye? Nichukue nafasi kusema asanti kwa huyu kijana mdogo huyu Nyakundi mlimchagua, asanteni sana. Na huyu kijana Rais William Ruto na mimi tutashika yeye mkono, tumsaidie kwa uongozi. Tunaona mambo yake iko mbele tukiendelea. Mungetaka tumsaidie? Hata hii kijana anaitwa Osoro ni chief whip wetu, si mnajua? Tunataka hii kijana pia tuweke fertilizer, hii ni kiongozi ya kesho. Tumekubaliana na huyu mzee wetu Jimmy Angwenyi, tuangalie mambo yake, tumsaidie.
Bora asiende kuweka sufuria kwa kichwa, kwa sababu yeye ni mzee na ni mtu ya heshima. Ni wangapi wanasema Rais William Ruto asaidie mzee wetu Jimmy Angwenyi? Asante sana. Hata huyu gavana wetu rafiki yangu Simba Arati, na kuomba Simba Arati, kaa karibu na Rais William Ruto, ndio hii Kisii yetu iendelee. Wachana na ile mzee ya maandamano, huyo kazi yake ni kuharibu mali. Wangapi wanasema gavana ashikane na rais tujenge Kisii? Ni wangapi wanasema Simba Arati ashikane na rais wetu? Gavana, umesikia hawa ndio wenye kukuandika. Wanakuambia kwanza, wewe gavana ukivaa sufuria sana, usiingie kwa hiyo mtego. Asanteni sana watu ya Kitutu Chache North, asanteni sana, Mungu awabariki. Kama ni mwanaume angeenda pale akutane na rais kwa Ikulu. Sasa town anaenda kuharibu mali. Wewe bwana Kitendawili, kama umeogopa kukutana na huyu rais Jumatatu, hapana haribu mali ya Wakenya. Si ukuje kwangu mtoto ya Maumau unikute pale. Na tuseme rais, na tumemwambia viongozi wetu ya kanisa jana kwa heshima kubwa, viongozi wa kanisa tunaheshimu nyinyi na tunafurahia mtatafuta amani, lakini hamwezi kutuambia tukae chini na yule mtu amelete fujo. Tungeomba viongozi wa kanisa, tumekuwa na amani, huyu mzee ndio amelete fujo, muende muite huyu mzee mumuongeleshe, akikosa kusikia mumuombee, abadilike, atubu, awache fujo, akae kama Wakenya wengine. Lakini sisi hatuwezi kukubali kuketi chini na mhalifu ambaye anaharibu mali ya Wakenya. We cannot sit down with somebody promoting criminal acts. It is against any known law kukaa chini na yule mhalifu. Kwa hivyo rais wetu tunakuunga mkono, endelea kuendesha Kenya na ulinde usalama wa Kenya. Na huyu mzee anasema ati rais atamjua. Sasa ati anakemea huyu Kimani Ichung'wah, ati Ndindi Nyoro na mimi, ati kwa sababu jamii ya Wakikuyu pale imesema mahali yao haitaharibiwa, na kama ataharibu atakutana na hawa. Sasa anataka ati kuingilia sisi. Sisi hatuna nafasi, sisi tuko ndani ya serikali, tunafuata sheria. Polisi ndio watakabiliana na yeye, kwa sababu hiyo ndio kazi yao. Na vile Ichung'wah amesema, huyu mzee akitendawili, kama hujui sisi, kama hujui mimi vizuri, kama hujui Kimani Ichung'wah, hujui Ndindi Nyoro, watoto wa Maumau, kwenda tafuta Uhuru Kenyatta umuulize hiyo vijana watatu ni ya rangi gani. Si huyu Kenyatta alikuwa kwa mamlaka, tukamwambia atembee, alienda nyumbani na aibu. Na sisi tulimwambia Uhuru Kenyatta, huwezi kutuletea mtu ya kuharibu mali, mtu ya kuchokora Kenya. Alisumbua baba yako, amesumbua Kibaki, amesumbua Moi, amekusumbua, ati tuletee tuunge yeye mkono. Sasa huyu mzee amekasirika, ati Wakikuyu walikataa kumuunga mkono, anapanga watu ati haribu mali ya Wakikuyu, ati atuumize. Awachane na Ndindi Nyoro na Kimani Ichung'wah, hao ni watu wadogo. Akuje kwangu, si ameshindwa na rais? Sasa akuje kwangu ndio tuelezeane maneno mawili matatu. Sisi tunapenda wazee, tutamwambia maneno mbili tatu. Na rais wetu, this country is a country of the rule of law. We have a constitution. We cannot violate the constitution by engaging a leader engaging in criminal acts into a discussion. Kama anataka mazungumzo ni mambo mawili. Akuje pale kwa rais, atafute appointment kwa control of State House, na atakuta mimi nimeketi hapo na notebook. Mambo ya kujadiliana na Raila Odinga is one agenda only, to discuss his exit from Kenyan politics and permanent retirement from this country. Hiyo tutazungumza na yeye. Ya pili, tunamwalika yeye na ndugu yake Uhuru Kenyatta for another discussion. Mali iliporwa the last 3 months of the administration.
Ile walichukua 15 billion in 26 minutes, 34 billion ya fuel levy. We can have a discussion with Raila and Uhuru, hiyo pesa watarudisha siku gani? That is a conversation we can have. And the final conversation is to tell us ile pesa walichukua wakapeleka ya Pandora, Cayman Island, watarudisha lini iinue uchumi wetu? That is a discussion we can have with Raila Odinga, with his handshake brother. Mambo ati ataingia kwa serikali ya William Ruto kupitia mlango ya nyuma, hiyo haiwezekani. Mnataka ingie asiingie? We cannot. And you cannot intimidate the people of Kenya year after year. We cannot succumb to blackmail. You blackmailed President Moi. He gave in to your blackmail. You blackmailed Mwai Kibaki. He gave in to blackmail. You blackmailed Uhuru Kenyatta, ukamuzia uoga. You went to his government, you destroyed his government. This government is a government of the people.
Allah, Allah, Allah. Shanzi sana. Shanzi sana.
Huyo ndio Deputy President of Republic of Kenya. Hivyo ndio anaongea, hivyo ndio anasema. Msikize tu. Mimi napenda huyu jamaa kwa sababu anajipress ukweli yake. Bila wewe wako, bila wako alifundishwa, ndiye anasema. Hiyo ndio Gachagua. Hiyo ndio Gachagua, si mimi. Like the video, share the video. Hivyo ndio wanaongeanga. Lakini kwa public wanajificha. Lakini Gachagua yeye anajipress kwa public, haogopi. That is the Gachagua.